Katika boma la mwenda zake Alice Makau katika kijiji cha Mbevo, kaunti ya Machakos, wapendwa wake wana majonzi na huzuni tele moyoni.
Siku ile Susu alikuja akakufa, ndio Mutisya alikuja akaanza kuleta shida, badala ya kupanga mazishi huku na familia, na yeye akaenda akapanga na watu wengine huko Nairobi. Ndio walisema wanapeleka Machakos ndio tusikizane. Sasa ndio tulianza kesi, tukaendelea na kesi, hata saa hii kesi inaendelea.
Sisi tumekuwa na kilio ambapo hakuna yule ako na amani. Ukienda unaendelea tu, unaenda tu ukifikiria yule mzazi, yule mzazi, yule mzazi, ambapo hakuna amani. Hata ukikula ukuli chakula inaingia kwa tumbo, unasikia kama unakula. Wale wengine wakienjoy wakati kama wakati wa Krismasi, wewe unaona kama kuna Krismasi.
Taswira imekuwa ni hii kwa miaka 10 sasa tangu Alice Makau alipofariki na mwili wake kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Machakos Level 4.
Francis Mutisya anatuma vijana wa brother yake, tukiwa hapa anakuja anatishia madhe.
Hali iliyosababisha jamaa zake kuwasilisha kesi mahakamani, kwani inadaiwa kuwa nduguye marehemu alitaka kumiliki mali ya mwenda zake na kuwatupa nje mkewe na wanawe 6 na kisha kuchukua mwili wa marehemu na kuuzika mahala pengine.
Tumeenda kotini, mimi sikuwa na pesa yoyote ya kwenda kotini, lakini nimejipa moyo ambapo nimechukua maloni kwa watu ya kufanya hii kesi mpaka pahali imefika.
Maji yalipozidi unga, Francis Makau, mwana wa kwanza wa familia hiyo, akaamua kuandika barua kwa Jaji Mkuu David Maraga.
Ya kwanza ilikuwa na Magistrate JM Munguti ambaye alichukulia hii kesi hadi pale tulifikia, wakili wa defendant akatusi koti, akasema this is not a kangaroo court. Ndio naye magistrate aka withdraw from the case. From there it was handled by SJM Gacheru, ule ambapo alienda mpaka kwa Mboma.
Kinachosubiriwa sasa ni uamuzi wa mahakama kuona iwapo familia ya Alice Wanza Makau itapata utulivu wa moyo baada ya miaka 10 ya mahangaiko. Kadzo Gunga, Nipashe, Wikendi.